Natafuta pesa nipate passport nipande ndege, alafu ikiwa juu nitoke pole pole bila kumwambia mtu niingie mbinguni.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready. I want you to jump. Get ready, get ready.
Ati alijaribu kujitetea tena akasema ati oh, kuna barabara ingine alienda kuanzisha sijui Kibwezi kwenda sijui Kitui kwenda wapi. Si mnasikia? Wacha mimi nimwambie huyo jamaa, wacha nimpashe. Hiyo barabara ya kutoka Kibwezi, and you people, you have facts, you can Google. Eh? Kwa sababu wajinga wameisha Kenya bwana. And the internet never forgets. Mimi nataka mugoogle. Tarehe 6 Disemba 2016 mimi na Uhuru Kenyatta tulikuwa Kibwezi tukilaunch barabara ya Kibwezi Kitui kwenda Mbondoni. Hiyo barabara huyo jamaa anasema alilaunch. Tafuta watu wajinga my friend, waambie hiyo story. Nyinyi mnanielewa my friends, si ndio? Ati hawa majamaa ndio.
Amsha jirani, hata wewe jiamushe kwa sababu
Anasalimu hao jothurwa untie jothurwa umo. Nyinyi Wajaluo ulizeni sisi.
Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna kanisa hajaingia, hakuna soko hajui kwa jina, and you would memorize, we are very impressed. Anataja barabara, Wakikuyu wanasema hey, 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 hey.
Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a con man. Is the greatest con man on earth.
Utamu wa siasa ni comeback. Sasa Rigathi Gachagua ameuona Wajaluo kwamba Mr. William Samoei Ruto ni conman. Maze, sasa comeback ndio tunangojea.
Mimi naona Wajaluo pale akiwadanganya. Anasalimu hao. Jothurwa untie. Jothurwa umo. Nyinyi Wajaluo ulizeni sisi. Alikuwa hapa. Niliona juzi huko anajifundisha kupika samaki ndio Wajaluo wampende. Hapa alikuwa amejua mpaka kutengeneza mutura. This man is a con man. Is the greatest con man on earth. Sasa hapa tumemjua amehama hapa. Amehamia kwa Wajaluo sasa. Na kwa sababu wanajua Wajaluo wanapenda mambo mzuri. The Luos are good people. They like good things in life. Ndio amepeleka maneno ya Singapore. Ya bottom up, because sisi ni watu ya chini chini, hatuna mambo kubwa kama Wajaluo. Hatutaki hiyo Singapore nini, si nataka pesa ya kukula kidogo kidogo, akatudanganya na hiyo. Sasa sisi tumemjua, amehamia pale. Christmas yote alikuwa pale. Anaenda mpaka mpira ya MP, anaenda mpaka mpira ya chief. That is the way he come here for 9 years. By the time he left, we are all crying. So that tuko na machozi. Nyinyi Wajaluo nyinyi, mtaniambia.
Rigathi Gachagua anasema kama mlima ilipatia Ruto kura milioni 4 na akasaliti hiyo jamii ya mlima, sembuse hii jamii ya Wajaluo wenye walimpea 2 million eh? Kwa sababu wanasema mlima alizunguka huko sana, akajua hadi kupika mutura, akajua kusalamiana kwa Kikuyu ili avune hizo kura za huko, na akazivuna vizuri eh? Akatengeneza jina huko, akatengeneza jina, wakampea hizo kura milioni 4 eh? Baadaye kuingia kupata hiyo kiti, akaunda impeachment haraka haraka ya Gachagua, Gachagua akatoka. Anasema Saa hii anaona Wajaluo wameanza kumfunza kutengeneza samaki.
Nyamaza wewe, mtungi unaongelesha nani wewe?
Eh? Kwa sababu huko kwa Wakale hakunanga mtu anajua kuunda samaki. Eh? Huwezi kula samaki yenye Mkale ametengeneza. Ataweka vitu itakikani ndani. Sasa anafunzwa kutengeneza samaki pale Nyanza. Eh? Hadi anajua sasa kusalamiana kwa Kijaluo. Hmm? Joluo ontie. Eh? Anasalamiana hizo. Sasa kama Wajaluo walipeana huko kura milioni 2, ukiongeza plus ya Wakisii, alipata huko milioni 2. Na mlima peke yake ilimpatia tu kura milioni 4. Na wakaruka Gachagua. Na sasa huku milioni 2. Eh? Alafu apate hiyo kiti. Si hata mtu mwenye atakuwa amechaguliwa kutoka huko, tuseme ni Wanga anataka deputy, si atafutwa na wiki 2? Eh? So amesema Wajaluo mfunguke macho, mjifunze na watu wa mlima. Yeye alifukuzwa na alileta kura milioni 4, na nyinyi wenye mtaleta milioni 2 mtafanyiwa nini? Eh? Amesema mfungue macho, mfungue masikio, muache ujinga. Hmm? Amesema muache ujinga kabisa, sababu hizo salamu mnadanganywa. Western alitengeneza wimbo, alitengeneza hadi wimbo huko, eh? Lakini hakuna kitu inafanyika huko, eh? Sasa anaenda kuona tournaments hadi za chief. Hapa vijana wanataka kujinice, eh? Ruto anaenda kuona tournaments hadi za chief. We Murang'a leo Gachagua ameamua anarudi 2026, hakuna mchezo.
Na nikwambie William Ruto, ulikuwa unafikiria ati utanitisha mimi, ati umenitoa kwa kazi, ati nitakosa umaarufu kwa hii jamii. Mimi ndio nilikuleta hapa, ukadanganywa na Ichung'wah ati ulijilete. Si ujilete sasa? Si ujilete? I mobilized 4 million people from this mountain to make you president. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home.
Junet Mohamed, nimeona umepost kwa sababu Sifuna ameenda kusalimia Rigathi Gachagua. Umepost ukasema hii imeenda. At the same time ukaenda ukajibu yale matamshi yenye amesema ya maagent uliiba pesa. Ukweli pesa uliiba ukakula. Lakini nikuulize, wewe ulikuwa unatusi William Samoei Ruto asubuhi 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 na jioni. Lakini sasa hivi unaimba William Samoei Ruto usiku na mchana. Ni makosa gani za hii Sifuna hadi hata akiamua afanye na Rigathi Gachagua? Si Rigathi Gachagua ni Mkenya kama mwingine? Si Mkenya kama ule mwenye una support?
Nyinyi mnakumbuka juzi Kasongo alisema drug lords hasa wanauza cocaine au wanauza heroin watakuwa wanafungwa kimaisha, eh? Na Riggy G, unajua ubaya Riggy G ni kuongea ukweli mingi, Amesema kama Githinji you serious you want to get rid of these drug lords, first fire those two CS you have in your government. Amesema CS moja anatoka Coastal Region na mwingine anatoka hii side ya Mlima, so mi sijui hao ni akina nani, but sasa iko na comeback gani? God damn it.
Niliona juzi huko
Ingine juzi anasema, oh, hatutaki mambo ya Singapore, ati heri Somalia.
If there is something that has been exposed, is that there is no genius in William Samoei Ruto. Ah, huyo jamaa sio genius. Huyu jamaa ukiangalia amekuwa beneficiary wa the politics of insulting Raila Amolo Odinga. Hata sasa Ruto vile ako hivi, Raila is the only person that Ruto can beat in an election. Atadili na Raila mbaya sana. Angalia wakati walikuwa na Raila 2007. Hiyo wakati walikuwa clueless, wali lose hiyo election. 2013 Ruto akajump ship, akaanza kutusi Raila. 2013, 2017, 2022 tusi zote Raila. 2022 kwa alicombine mpaka na Uhuru Kenyatta. Then the guy akakuja akapita. Akuja akaonekana yeye ni mtu wa maana. Sasa hii kuna jamaa aitwa Gachagua. Gachagua ndio huyu jamaa bana. Gachagua anadili huyu suruali kwa soko. Sasa na Gachagua. Gachagua ndio dawa ya huyu jamaa bana. Eh? Na going forward na tu agree na tukubaliane hivi. Eh? So long as tuko na Gachagua on our side, 2027 lazima itakuwa credible. Gachagua alideclare za Gachagua hamwezi iba. Gachagua coalition yake ishinde, muibe. Ah, uongo. Hiyo itakuwa ngumu sana.
Manze, impeachment ya Gachagua ndio the best thing to happen to this country. It is a blessing in disguise and we are very happy. Huyu jamaa ni booster mkali. Na watu wa Kenya kwisha hawana strategy ya kudeal na huyo jamaa. Na Gachagua atadeal nao wote one by one, one by one, one by one. Na hakuna mwenye jaribu kumjibu. Ni kubade.
Sasa hapa tumemjua amehama hapa. Amehamia kwa Wajaluo sasa. Na kwa sababu wanajua Wajaluo wanapenda mambo mzuri. The Luos are good people. They like good things in life. Ndio wamepeleka maneno ya Singapore. Because Wajaluo wakisikia Singapore wanasema hiyo ni sawa. Sisi hatutudanganywa na mambo ya hii ya bottom up, because sisi ni watu ya chini chini, hatuna mambo kubwa kama Wajaluo. Hatutaki hiyo Singapore nini, si nataka pesa ya kukula kidogo kidogo, akatudanganya na hiyo. Sasa sisi tumemjua amehamia pale. Christmas yote alikuwa pale. Anaenda mpaka mpira ya MP. Anaenda mpaka mpira ya chief. That is the way he come to here for 9 years. By the time he left, we are all crying. So
No.
Tuko na machozi. Nyinyi Wajaluo nyinyi. Mtaniambia. Mtaniambia. By the time he is through with you, kama sisi tulimpatia 4 million votes. Ametuacha, ametusaliti, anatuhangaisha. Nyinyi yenu ni milioni 2. Mkimpatia, akishaingia, mtaona yeye tena. I'll mobilize 8 million people from this community to send you home.
Mama yangu.